Tunaungana na katibu mkuu wa chama cha KNUT nchini Bwana Sossion, naye atupe sauti yake kuhusiana na hili. Nimesema jana alikuwa ananiambia Ateya, mimi naona hapa kuna hitaji la lockdown. Good morning Bwana Sossion.
Yeah, hujambo ndugu Ateya na Wakenya wote.
Katibu, nimekutafuta sana. Karibu sana ndani ya Jambo Kenya.
Asante sana, mjambo wa Kenya wote popote mlipo katika jamhuri yetu tukufu.
Sasa Bwana Sossion,
Yeah.
watu wanasema kabla lockdown lazima wapate chakula.
Yeah, sisi kama chama tumependekeza njia ya pekee, sababu kuweza ile dudu la virus kuna njia mbili tu. Moja ni vaccine na ya pili ni quarantine. Sasa tuna vaccine, ile imebaki ni quarantine, na quarantine hii disease is the most infectious na inaua.
Yeah.
Huu si mdudu ya mchezo, na tukianza kufanya siasa ya chakula na mambo ya haki, watu wengi watakufa na tutachukua muda mrefu tukipambana. Familia zitasambaratika, uchumi utaharibika. Zile nchi ambao zimefaulu kwa sasa kuweza kusitisha maafa ya COVID-19 wameweka total lockdown. COVID-19 ni adui la taifa, na adui huwezi kujipanga vile utapigana na adui. Adui akivamia, pigana vile mko. Kwa hivyo kati ya kifo na chakula, gani afadhali katika Jamhuri ya Kenya? Hatuwezi kufa. Tungependa tu kuona kwamba zile pesa serikali zimetenga, tumeona kama bilioni 7 na pesa zingine mingi, na nchi yetu ni nchi ya harambee, tuweze kuchangia na tuwape chakula wale hawawezi kutafuta chakula. Na tukipanga hiyo, watu wawe kwa lockdown, na tukiwa kwa lockdown tuta break spread ya virus kwa muda mfupi sana, haiwezi pita siku zaidi ya siku 21, na within 21 days tutakuwa tumemalizana na hii virusi, sababu sasa hakuna ndege ya kutoka na kuingia nchi. Kwa hivyo virusi sasa haiwezi letwa kutoka nchi za nje. Kwa hivyo ile iko ndani ya nchi, na wale wamekuwa tested positive na wale bado pengine wako na corona na haijajulikana, na itajulikana wakati wa lockdown hii tutaweza, sababu lockdown ni njia ya pekee, na Wakenya lazima wakubali hii siasa ya mambo ya chakula na tumbo, watu waachane nayo. Na kwa sasa tunaunga mkono polisi.
Katibu,
Kama kuna lockdown iwe enforced kabisa, hata kama ni kuweka watu kiboko, watu waweke kiboko. Tumeona Philippines serikali hata imetoa amri ya kupiga risasi wale wanakataa, sababu ukitaka kufa kufa peke yako. Hii ni janga kubwa sana, lazima tuchukue hatua chungu, na hatua chungu ni kulala njaa siku 14. Wale watalala njaa, lakini sidhani kama Wakenya watakufa njaa. Lazima sisi ni nchi ya harambee, serikali kupitia strategic reserve ipeane chakula kwa zile familia katika vitongoji slums na wale wengine, na watu wakae kwa lockdown siku 14, sio muda mrefu.
katibu, katibu, unapozungumzia hili tu dakika kama moja mbili hivi, tueleze hatma ya mtihani wa KCSE itakuwa vipi na KCPE na mitihani mingine.
Hatujafika hiyo kiwango. KCSE na KCPE inaanza mwezi wa Novemba tarehe 1. Saa hii tuko mwezi wa Aprili, na shule zilifungwa tarehe 16 mwezi wa Machi, na serikali ikasema wazi kwamba baada ya mwezi mmoja watareview hiyo closure ya mashule. Kwa hivyo ni mapema sana watu kujiingiza na kuongea mambo ya mitihani ya form 4 na class 8. Sisi kama chama tunasema mitihani itafanyika kwa huo wakati uliowekwa. Tupambane sasa, tupigane na tumalize janga la hii virusi huu mwezi wa Aprili. Tukishamaliza, mashule zirejelee na watoto warudi shule mwezi wa Mei, na tukiendelea Mwezi wa August tuendelee tukuwe na tuition. Mashule waruhusiwe kuwa na tuition na form 4 na class 8 waendelee kusoma, na hata kama hili janga litaendelea kuwa mbaya zaidi, lazima tutafute njia class 8 na form 4 warudi kwa mashule na wakuwe sanitized, walindwe sawasawa, waendelee na mambo yao ya masomo. Ndio mitihani ifanyike mwezi wa Novemba. Wale wanajaribu kupendekeza kwamba mitihani isongeshwe mbele, wao wako na nia mbaya, na hayo maoni si maoni ya walimu, na pia si maoni ya wanafunzi, na si maoni ya wazazi wa Jamhuri ya Kenya. Hao ni matepeli na wakora ambao hawaelewi na hawana haja na haki ya watoto, na hawana haja na pia na maslahi ya familia wengi masikini wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo sisi kama chama tunasema na tunaunga mkono, na rais wa nchi tunamwambia kaa kidete, hata ukitangaza lockdown tutakuunga mkono 100% hii ndio tuweze kurudia hali ya maisha ya kawaida katika Jamhuri ya Kenya.
Asante sana. Asante sana. Huyo ni katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT, ukipenda Bwana Sossion.